Tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2020 Konde Gang ameweza kuchafua hali ya hewa. Mimi napenda kumwita hivyo Konde Gang, so wengi wanapenda kumwita Konde Boy ama unaweza ukamwita Harmonize, ambaye ni kijana amekulia chini ya mikono ya Diamond Platnumz. Kwa sasa naweza nikasema anajitegemea. Sasa Harmonize, story ambayo ipo kubwa sana mjini siku ya leo ni kwamba ameshika trending namba 1 na namba 2, na ukiweza kutizama ni channel tofauti, kwa sababu hizi siku mbili ama tatu zilizo za kupita ameweza kufungua channel mpya ambayo inaitwa Konde Gang, na hiyo channel inamilikiwa na management yake mwenyewe, pia inawakilisha lebo yake ya Konde Music Worldwide. So Harmonize ameweza kuachia nyimbo yake ambayo ilikuwa ni video ya Hainistui ambayo aliachia kwenye channel yake ya YouTube ambayo inatumia kwa jina la Harmonize Official. So Harmonize alipoweza kuachia hiyo video, pia baada ya kukaa tena akaachia video nyingine ambayo alifungua channel yake ambayo inaitwa Konde Gang. Pia hiyo video ilikuwa ni ngoma ambayo aliachia kwenye EP yake ambayo nakumbuka mwisho wa mwaka 2019, ambayo ilikuwa ni EP ilikuwa ina ngoma nne hivi, ambapo pia aliweza kuachia hiyo ngoma, ilikuwa ni ngoma ya tatu katika EP hizo, na hiyo ngoma alikuwa amemshirikisha Mr Eazi kutoka pande za Nigeria, so akaweza kuiachia kwenye Konde Gang hiyo ngoma, na ukiweza kutizama mpaka sasa katika mtandao wa YouTube, ambapo hapo Harmonize kwa sasa anashika nafasi ya kwanza na nafasi ya pili kupitia channel tofauti. Na maanisha kwamba Hainistui ambayo ni video inashika nafasi ya kwanza, pia hii ngoma nyingine ambayo inaitwa Tepete nayo inafanya vyema kabisa, pia inashika nafasi ya pili. So Harmonize siku ya leo sasa ameweza tena kuachia balaa lingine, ambapo nakumbuka siku mbili zilizo za kupita pia aliweza kuachia audio yake ambayo inaitwa Hujanikomoa. So ameweza kuachia video leo, na hii video bana, siku ya leo aliachia ni mida ya saa 2 ama saa 3 hivi kama sikosei, ambapo aliachia private katika chaneli yake ya YouTube ambayo inatumika kwa Konde Gang. So hii video bana, mimi naweza nikasema ametumia ubunifu mkubwa sana, kama unapoweza kutizama picha hizo, pia unaweza ukatizama hii video, link na kuwekea chini ya description hapo chini, ili uweze kuitizama moja kwa moja, pia uweze kutoa support na kuweza kutoa comment yako hapo chini kuweza kuonyesha kwamba una support mziki wa nyumbani Tanzania. So Harmonize ameweza kuachia video hii ambayo hii video inaonyesha kabisa ni mazingira fulani hivi ya Uswazi, yuko na wana nini, pia anaonyesha kwamba ameweza kusapoti vikubwa sana, kwa sababu location ambayo siku ambayo anashuti video hii ilikuwa inasomeka yuko mitaa ya Mburahati jijini Dar es Salaam. So Harmonize inaonekana kabisa ya kwamba sasa anataka upeleke mziki wa singeli juu kabisa, kwa sababu unaweza nikasema hivyo pia hata ukitizama Meja Kunta ameweza kutoa na Lavalava. So ili uwe mjanja usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Director pia ni Hans Kana.